Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania baada ya dakika 90 Young Africans kutinga katika hatua ya nusu fainali katika kombe la CRDB Cup. Mbele yangu hapa nipo na Chosta, semaji.
Niambie dadangu.
Uko vizuri?
Nipo fresh kabisa.
Semaji wa mashabiki wa Young Africans.
Yes. Tawi la machinjioni.
Yeah. Hatimaye timu yako pendwa imetinga katika hatua ya nusu fainali. Zilikuwa dakika 90 za namna gani haswa?
Dakika 90 nimeziangalia, ila kidogo timu yetu imerudi chini kidogo. Imerudi chini, nahisi uchovu tu wa wachezaji. Ila naamini kadri la siku zinavyozidi kwenda mbele, tukipata mapumziko japo ya siku 5 hizi tunaweza tukakaa vizuri.
Yanga sio ile ambayo unaifahamu wewe.
Yanga kidogo imeruzi. Kidogo imeruzi, na kutokana na changamoto za ubishano wa wachezaji ikafikia hatua tu hivi kila mchezaji sasa hivi anajiona yeye ndi mkubwa kuliko klabu. Hususan wachezaji wetu wawili bado tunawaangalia kitu gani wanachoendeleza kutufanyia katika klabu yetu.
Nani na nani hao?
Mchezaji wetu ambaye wa kwanza ambaye mpaka sasa hivi katolewa katika saikolojia ya kimchezo ni Pacome. Pacome sasa hivi ukiangalia mchezo wa leo kidogo ndo mashabiki wamenyanyuka kwa kumpiga tafu kimaongezi, lakini Pacome kashuka. Pacome kashuka kutokana na mfumo anakuja nayo Djigui Diarra. Djigui Diarra ni mchezaji mmoja mhamasishaji katika timu nzima ya Dar es Salaam Young Africa. Ila mechi yetu iliyopita kidogo katuboa kwa sababu ukimwangalia Bakari Nondo ni mchezaji wa siku nyingi. Bakari Nondo anahitaji kupewa tafu na mtu wa mwisho, mtu wa mwisho ambaye ni yeye goalkeeper ambaye anaona wachezaji wote 10 uwanjani. Sasa Diarra itakiwa amwite Bakari Nondo akae naye chini katika ule mpira unavyoendelea, amwambie kosa lake ili atulie. Lakini Diarra kosa kubwa alilofanya la kuomba sabu, kwa sababu Diarra hakumia ile mechi. Kaomba sabu akakosa na wachezaji wenzie wote ambayo wakawa wametoka katika hali ya kimchezo.
Leo tumeweza kumuona Djigui Diarra akianza ndani ya mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania, lakini kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto nafasi yake imechukuliwa na Frank Assinki. Namna ambavyo alivyocheza Frank Assinki katika siku hii ya leo, umemuonaje?
Frank Assinki na Mwamnyeto uchezaji wao unafanana kasoro kitu kimoja tu. Frank si mtu wa kukimbia. Frank Assinki ni mtu wa kuchukua mpira na kuachia, lakini Mwamnyeto ana uwezo wa kuchukua mpira akakimbia nao akafika hadi afu ya pili ya mashabiki. Lakini Nondo kapumzishwa na uongozi. Uongozi umewafuata benchi la ufundi ukamwambia tunaomba tumpumzishe japo mechi 3, tumwangalie atajijengaje katika akili yake, kwa sababu sasa hivi kashaathirika kisaikolojia kutokana na mchezo uliopita. Kwa hiyo uongozi ukaenda kuomba benchi la ufundi ili apate kupumzika mechi 3, ajiweke sawa, arudi tena kwenye pichi.
Si Yanga chini ya kocha Maureen, namna ambavyo inavyocheza kwa hivi sasa unaionaje timu yako?
Mourinho hamna alichokiweka ndani ya Yanga mpaka dakika hii. Hakuna Mourinho alichokiweka. Ukiwa mtu wa mpira kama mimi, Mourinho hakuna kitu alichokiweka ndani ya Yanga. Yanga ni ile ile ya kocha wetu aliondoka, ni ile ile.
Yanga ya Pedro Gonçalves na Yanga ya Maureen.
Yanga ni ile ile ya Pedro. Sijaiona Yanga ya Mourinho bado. Kwa sababu Pedro mfumo wake mwingi uliokuwa tunacheza ni wa kukaa nyuma. Na sijajua maana gani. Mara nyingi mimi napenda kuzungumza, kocha yote atoka kufundisha katika national team, klabu hatoiweza. Ndio mfumo alikuja nao Pedro. Mourinho kaja pale, itakiwa yeye atubadilishie mfumo, lakini mpaka sasa hivi anakuambia Mourinho tunasubiri ligi ishe aanze na mfumo upya. Hatuwezi kuanza ligi msimu ujao tukiwa na yule kocha, si kweli. Si kweli. Yule atabakia coach kuwa msaidizi wa mwalimu yoyote atakayekuja kufundisha Yanga, kwa sababu hujaona mfumo wake mpaka leo, na saa hizi huwezi kubadilisha mfumo, na ndio maana anatembea na mfumo ule leo wa Pedro.
Yanga haijabadilika.
Yanga haijabadilika. Hata kama wewe mwandishi ukiangalia Yanga, Yanga mfumo wake ni ule ule, haijabadilika. Ndio kwanza tunazidi kurudi nyuma kutokana na uchezaji wa wachezaji wetu wanaokwenda nao sasa hivi, ule mfumo wa malumbano ndio tunazidi kurudi nyuma. Mimi leo nimeangalia mpira lakini sijaburudika. Kwa sababu hata Alain Okello leo kucheza alikuwa yupo sawa. Yaani wachezaji wote wameathirika, na aloasili wachezaji mpaka dakika hii ni Djigui Diarra.
Mudathir Yahya anaoandikia goli la ushindi Young Africans.
Mudathir anacheza lakini kampani ana. Kampani ya Mudathir leo anacheza kwa yeye na Duke. Duke ni nyota yetu wa mchezo wa Yanga sasa hivi tunaweza kusema ni tegemezi letu. Kutokana na performance yake, wachezaji wenzie wote wanapenda kuanzia mipira itokee kwake. Kwa hiyo Mudathir ukimuona kasogea, basi mpira wote umeanzia kwa Duke Abuya. Duke Abuya kwa mimi ni kipenzi changu mpaka dakika hii. Na nitaendelea kwa kipenzi changu kwa mtindo anaocheza kutuonyesha sisi Yanga Afrika yeye kitu gani anachotufanyia mpaka dakika hii.
Ndio.
Kwa hiyo Duke bado nampa namba 1 katika performance anayocheza katika timu yetu.
Vipi katika safu yenu ya ushambuliaji? Tumemwona siku hii ya leo Depu akiweza kucheza, lakini watu wengi, maneno mengi katika mitandao ya kijamii wanasema Depu Ameshuka tangu alivyotoka katika majeraha. Wewe umemuonaje? Ama unamuonaje?
Depu hajashuka. Depu ni kiwango chake ni kile kile. Ila bado nitaendelea kusema na ninarudia tena kwa kweli ni mara ya tatu. Depu hawezi kufika kiwango acheza Dube hata siku moja. Depu mipira yake mingi ya kusubiria. Dube ni mtu wa kutafuta, ndio maana watu wengi wanamlaumu Dube anakosa sana magoli, lakini Dube ni striker mmoja Tanzania. Tunasema sidhani kama kuna timu ya Tanzania ana striker anacheza mpira kama anacheza Dube. Dube anakuja kuchukua mpira mwenyewe nyuma, alafu anamtafuta kiungo gani yupo katika safu nzuri, nafasi nzuri, ampe mpira akaweza kuomba tena. Depu hawezi. Depu mipira yake anasubiria cross, anasubiria faulo ili ajitwishe tena kwenye kamba au ipigwe cross ajitwishe tuwe kamba, lakini Dube ana uwezo wa kuchukua mpira popote ndani ya uwanja akasogea nao juu na akafanya matukio. Sisi wanachama, sisi wapenzi na mashabiki tukafurahia na matukio yale anayofanya Dube.
Mnyama Simba kesho yupo KMC pale anaitafuta hatua ya nusu fainali. Simba hivi sasa inashinda mechi zake.
Simba mimi siwezi kuitoa katika kinyang'anyiro cha ligi wala kinyang'anyiro cha FA. Simba kwa sasa ipo bora. Nadhani watu wengi watakuwa tofauti na mimi. Simba ipo bora, ina wachezaji quality yao inafanana quality waliomalizia Yanga msimu wa jana inafanana. Sisi wachezaji wetu ni wazuri, ila washachoka, wametumika muda mrefu. Kwa hiyo Simba kwa mfumo walioanza nao raundi ya pili atawasumbua sana watu watakaokutana nao. Atawasumbua sana. Ukiangalia safu yao ushambuliaji kuanzia namba 6 beki kiungo mkabaji, tukimuondoa tukiweka mbele hakuna mchezaji mbovu hata mmoja wa Simba. Simba katika hili mimi nasema mwalimu kaja kuibadilisha ile timu, na sisi tukihitaji tumpate mwalimu kumpita yule mwalimu wa Simba, timu yetu icheze vile tunavyotarajia icheze. Yanga mpira wetu umepotea kutokana na ujio wa walimu hao wawili wote waliokuja, wote wametoka South Africa, afu wote wametupoteza. Yule aliondoka katoka South Mwangola, lakini katoka South bado katupoteza mpira wetu. Kwa hiyo tunamhitaji mwalimu tumpate wa kumzidi huyu mwalimu wa Simba, lakini tukibakia na huyu Msomali wetu tutapata tabu sana. Ana uwezo wa kumzidi yule kocha wa Simba, si kweli. Tukiangalia ubora wa Simba sasa hivi unatokana kupitia na mwalimu, kwa sababu wachezaji wa Simba ni wachanga na wana muda mfupi, kwa hiyo washaelewana, na katika uelewano kama hatujakaa vizuri watatusumbua. Watatusumbua. Kama kwa sababu sisi wachezaji wetu washazeeka kimpira, sio kiumri, kimpira washazeeka.
Wachezaji wa Yanga wamezeeka.
Kiumpira
Yanga imetawaliwa na wazee.
Yanga tuna wazee tofauti na wenzetu. Watani wetu wana damu changa na watatusumbua endapo hatujakaa kwa kuelewana, watatusumbua sana, kwa sababu tuna mechi moja tunaweza tukakutana nao wakati wote. Kama hamna mtu wa kujivunja tunaweza tukakutana tena. Kwa hiyo tunapokutana tuingie vizuri, lakini tukifanya masiara kama juzi tukapigwa mbili tukasema tutachomoa, hilo swala tulisahau. Tuingie tucheze mpira na tuangalie kitu gani wanachofanya Simba ili tuweze kuwadhibiti. Lakini Simba sasa hivi ni wasumbufu mno. Kesho wale jamaa zetu wale wa Tabora TRA wakija kwa kutumia kucheza na jukwaa wanachezea nyingi.
TRA.
Mimi nazungumza watachezea nyingi. Wacheze mpira kama waliokuwa nao siku zote. Lakini wakisema tucheze na majukwaa, tumwangalie mchezaji wetu Chobwedo anafanya nini, wasimtegemee Chobwedo. Kila mchezaji aliyokuwa TRA acheze mpira ule wanafundishwa na mwalimu wao, wanaweza wakapata matokeo. Lakini wakimtegemea sana Chobwedo, matokeo kesho hakuna. Chobwedo ni mchezaji mmoja anapenda sana kucheza na majukwaa, na mchezaji mmoja mzuri sana anapokutana na timu kubwa, hususan Yanga, Simba, Azam. Pale anapokutana na timu kubwa Chobwedo ndo utamuona, lakini akikutana na timu ndogo ndogo Chobwedo huwezi kumuona. Kwa hiyo kesho wajitahidi wachezaji wa TRA wasimtumie sana Chobwedo. Chobwedo amtumie katika matukio muhimu. Akiwa anakimbia Chobwedo wampe mpira au wachukue nafasi ili wapate kupewa ule mpira kutengeneza goli.
Shukrani sana.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana.